Kwenye maisha yako. Kila kitu unachokitafuta katika ulimwengu huu kiko katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiwashuhudia watu, nabii unayemuona mbele yako hakuokoka akiwa nabii, ilikuwa mlevi. Amen. Nilikuwa na kazi nzuri, nilikuwa na pesa, nilikuwa na kila kitu, lakini nilikuwa nasumbuliwa na kifungo cha ulevi. Lakini kwa sababu neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Haleluya! Neno lina ukali. Likagawanywa, mapepo ya ulevi akakimbia.
Yes.
Tukapata mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Olivia. Nasema kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yako mwezi wa tatu.
Napokea jina la Yesu. Yes.
Haleluya. Ni mwezi ambao tutaomba Mungu atuongezee imani, kumwamini kwa mambo makubwa na madogo. Shida kubwa ya watu ambao tumeokoka, Mungu anaongea na wewe uelewi, anasema na wewe kwa ndoto uelewi, anasema anakutumia watu uelewi. Mwezi huu kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha yako. Unajua Prince, hawa watu hawajaelewa Mungu amewatumia nabii.
Yes. Yes.
Ninapoanza kukuambia wewe shangilia, maana mwezi wa tatu unaenda kupona.
Yes, Bwana.
Yaani unapocheza aibu ndio inaenda kukuachia.
Yes.
Unapocheza wale waliokushinda mwezi wa pili, mwezi wa tatu, leo ndio umeanza mwezi wa tatu.
Yes.
Yesu wewe,
Ebeneza.
Kemea roho ya magonjwa. Baba, katika jina la Yesu ninakataa magonjwa. Tamka kwa ujasiri, magonjwa ya kansa, kisukari, ukichaa, toka. Hiyo sio ya kuomba, ni ya kukemea kwa jina la Yesu. Toka magonjwa ya kichwa, kisukari, ukimwi, kansa, pumu, vidonda vya tumbo, presha ya kushuka, ya kupanda, ondoka UTI sugu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa, vidonda vya tumbo, mimi nimeokoka.
Toka kwa jina la Yesu.
Kemea, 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 kemea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Fukuza magonjwa juu ya familia. Fukuza roho ya magonjwa juu ya familia yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa wazazi wako, kule kijijini, magonjwa ya urithi, magonjwa ya kutengeneza, magonjwa ya kuzimu. Tamua, toa hayo magonjwa, kemea hayo magonjwa, piga makofi kwa nguvu, kemea hizo roho zitoke, kemea hizo roho zitoke, kemea hizo roho zitoke, roho za magonjwa, roho za magonjwa, out, toka, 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 kila aina ya ugonjwa, iwe ni BP, iwe ni kipanda uso, iwe ni kisukari, iwe ni kiharusi, kila aina ya ugonjwa, ugonjwa wote, iwe ni ukimwi, toka, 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 teka, paka, kafe, paka, tora, masoto, eke, kora, kata, teka.
Ukifika kwenye makanisa ukihubiri ujumbe tayari hapo hapo wachungaji wanakukataa ghafla.
Ni kweli kabisa.
Umehubiri ujumbe mzuri, lakini unashtukia ghafla wanakugeuka.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo umetoka Sumbawanga umekuja Dar es Salaam na mpaka sasa kieleweki, umetokea wapi?
Sumbawanga.
Unajua kwa nini wanakukataa? Mitume kazi yao ni kubomoa misingi mibovu. Na kama mnabisha, mpe mic, ongea, hubiri. Nyinyi nimewaita hapa leo mtahubiri vishindo vya mitume na manabii. Lakini kuanzia leo wewe ukisimama utahubiri na hawatakupinga tena. Shika Biblia. Leo ni leo. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Mchungaji katuletea na mtume. Leo ni siku ya vipawa na karama kuzaliwa. Hubiri, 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 tunasubiri alafu muone anavyopasua miamba, alafu wachawi wanavyochanganyikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongea kwa nguvu.
Oh, somo la kichwa inasema tofauti kati ya tunda la Roho na tunda la mwili.
Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunda la mwili maana yake tunasema ni mwili kwa shetani na shetani kwa mwili huo.
Mhm.
Na chakula chake ulevi, uongo, fitina, chuki.
Ehe.
Tunda la Roho maana yake ni upendo, furaha, amani na utu wema.
Mhm. Ehe.
Maana yake huyu tunamuita ni Mkristo.
Ehe. Nasikia mambo haya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia naweza maana yake tunasoma kwenye kitabu cha Wagalatia 5 tunaanzia na mstari wa 16. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa katika Kristo, ujue kabisa mwili ni adui na Mungu.
Mhm.
Maanake unapokuwa msengenyaji, maanake ni mwili kwa shetani na shetani kwa mwili huo. Na mwili huu maanake hauna Roho Mtakatifu, haufai kwa matumizi ya Mungu.
Ehe.
Na ndio maana unakuta mtu kama huyu ni kahaba, kwa sababu mwili umekufa. Kwa sababu gani? Hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomwona mama yetu nabii hapa anasimama kuhubiri siri za ufalme wa mbinguni, anayetenda kazi ndani yake ni Roho Mtakatifu. Manake tunaita huu mwili unafaa kwa matumizi ya nani? Ya Bwana Yesu. Na ndio maana anaombea watu, anaomba, anaimba, anamsifu Mungu. Tofauti na mwili kwa shetani na shetani kwa mwili huo. Yeye hawezi kusoma neno la Mungu, Hawezi kumpendeza Mungu. Tofauti yake ni uadui tu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani niishie hapo hapo tu.
Umeona? Ehe. Ndio hapo hapo. Mimi nataka hao watu wajue wewe ni mtume. Mmeona mtume? Mtume umwambie yeye anakuja kupiga mwili kwa shetani na mwili si kwa Mungu. Mpe Yesu utukufu. Mpe mic, ngoja nikaku leo unapokea neema mpya. Mpe mic. Baba, Baba, Baba ninakusifu. Baba, Baba, Baba ninakusifu Baba. Unaweza wa mitume. Haleluya. Baba, Baba, Baba ninakusifu. Unaweza mitume. Baba ninakusifu Baba. Baba yangu. Baba. Amen. Mpe mchungaji. Kupitia ushuhuda wake tumepata mtume.
Amen. Ya, nimeona jana nilienda kazini, nilikuwa maeneo huko Bunju. Huyu mchumba wangu akanipigia simu, anajisikia vibaya.
Nenda na amani. Tii sauti ya Mungu.
Anajisikia vibaya, akanipigia simu, nilikuwa sehemu fulani nafanya kazi, nilikuwa kwenye gari huko juu, lakini simu nilikuwa nazo. Sasa aliponiambia kifua kinanibana sana, nikasema basi weka simu kisikioni nianze kuombea. Nikamwombea, wakaanza kulipuka, wakaanza kusema tulimwambia sisi awaombee watoto. Nikajua asubuhi nilimwachia maagizo kuwa aombe uzao wa kwanza, aombe watoto wa uzao wa kwanza. Kwa hiyo alipoingia kwenye maombi wakambana. Kwa nini anaombea?
Nasema hivi, we ni mchungaji si kwa sababu unataka, ila mbingu imeamua. Olimandalakatekereboshi. Kuanzia sasa utachunga kondoo wa Bwana, si kwa sababu wanadamu wanataka, ila mbingu inataka. Haijalishi. Na kufungua katika jina la Yesu. Nimekutia mafuta, mafuta haya yakatiririka kwa vizazi na vizazi. Kila atakayekuja kwako, neema ya kichungaji ikakutane na maisha yake katika jina la Yesu, na hautaaibika, hautakosa chakula wala mavazi, maana kila aliyemtumikia Baba amemheshimu. Ukaheshimiwe katika jina la Yesu. Wewe Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, mimi nilikuwa natumika tu, lakini nilikuwa sijui wapi natakiwa kutumika. Cha pili, nilikuwa siwezi kukumbuka ndoto. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii, toka nimeingia mahali hapa, nimejua wapi natakiwa kumtumikia Mungu, lakini saa hizi ndoto zote ninazozikumbuka, ninazoziota zote nazikumbuka. Namshukuru Mungu sana.
Hakuna wa kufanana na Yesu
Hakuna wa kufanana naye,
anayeweza kunikumbusha ndoto zangu.
hakuna wa kufanana naye.
Baba anaweza yote, anaweza, anaweza.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza.
Wape mic. Sogea, sogea, sogea wainjilisti. Hubiri. Hubiri.
Haleluya. Yesu anasema yeye ndiye njia na uzima. Haleluya. Hakuna njia yoyote pasipo Yesu. Hakuna uzima pasipo Yesu. Haleluya. Kwa maana Yesu anaweza. Yesu anafungua. Haleluya. Amekuja kuwahubiria maskini habari njema. Amekuja kuharibia wafungwa kufunguliwa kwao. Haleluya. Mwamini Yesu mama. Mwamini Yesu dada. Haleluya. Yesu anaweza. Haleluya. Yesu ndiyo njia na uzima.
Amen.
Ukiwa kwa Yesu anakuangazia. Ukiwa kwa Yesu anakuangazia. Haleluya.
Simama.
Yesu anaweza.
Maana ni mwinjilisti. Inua mkono wako juu. Baba, asante kwa kutupatia mwinjilisti. Kuanzia leo atafanya hiyo kazi. Baraka zake zikaambatana nao katika jina la Yesu. Sogea pale.
Naenda kutimiliza hii kabla hujafika miaka 55.
Amen.
Hauoni watu wakikuona wanakuja kukuomba pesa tena nyingi?
Amen. Amen.
Amen nini? Eh? Haujaona upo watu wanakuja kuja, jamani, naomba niazime milioni 2 wakati mwenyewe una 500. Haijai kutokea. Nasema watu waje wakuombe pesa.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo pesa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nasema watakuja kukukopa wewe. Ndio wewe hapo. Ila wewe uko tu. Yaani upo tu. Baba asante. Huyu bilionea ataonekana juu ya uso wa nchi. Anachotaka kwako tu uokoke. Umeshaokoka?
Bado sijaokoka.
Ah, pigie Yesu makofi. Ukimpa tu Yesu maisha yako, ay. Hii nyota yako inavyong'aa kama ile taa pale. Saizi watu wanayo. Mruhusu aingie ndani ya moyo wako, maana simuoni Yesu. Simuoni ndani yako. Ukishakuwa tu na mahusiano, nasema huyu mtu jamani ni bilionea. Nasema na wewe pokea neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bilionea. Ay. Utampa Yesu maisha yako
Nampa Yesu maisha yangu yote.
wiki ijayo, mwezi ujao, au siku miezi 6 ijayo?
Wakati wote.
Wakati wote. Ni vizuri ujue kutafakari, wokovu sio mchezo. Yaani mimi ndio ningesema leo leo kwa jina la nani? Huyu mtu ni tajiri. Pokea na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yaani hata sijui nimueleze vipi. Kuna wakati Mungu aliniambia huyu ni mchungaji. Nikasema ngoja nimueleze hivyo hivyo. Lakini wewe anachunga. Nasema wewe ni tajiri. Pokea wewe.
Napokea kwa jina.
Nenda. Umesema wakati wote ukishataka hizo pesa utakuja kuokoka, si ndio? Hapo anatembea kitajiri. Pokea ile neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Simama. Usijali, eh? Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Unafanya kazi kwa mtu. Unatamani ujiajiri eh? Unione baada ya ibada. Mpigie Yesu makofi. Wewe kazi ya hii kwa sababu kuna kifungo. Simama. Simama. Wewe mwenye miwani. Haiji kazi kwa sababu fulani. Na hiyo sababu inaisha, huwezi mwezi wa 3 kwenda hivyo. Kuna mtu alienda kwa mganga akafanya hivi, akafanya kama kile chama wanafanya hivi, kwamba huyu hata kaa apate. Alifanya hivi. Alifunga. Oh, Mungu aliniita kufungua watu ambao wana vifungo sugu. Walifunga hivi. Mimi namuona mtu kwa mganga kienyeji kachora picha hapo kafanya hivi. Ndio maana hapati kazi. Ndio maana hapati kazi, lakini Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, pepo uliyeachiliwa ukazuia kazi yake, ondoka kwa jina la Yesu. Mwinue, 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 mwinue. Lazima arudi alikotoka huyu dada apate kazi. Haraka, ondoka. Achia kazi yake. Bye bye. Unaona anavyofanya? Mimi naona hivi kwa mganga ndivyo alivyofunga, unaona? Haya, fungua, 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 fungua. Huyo jogoo mweusi mliyechinja mkasema huyu hatapata kazi, na akipata kazi hata dumu na kazi kuanzia leo mwezi wa 3 mwaka 2020 hajaenda kufanya kazi, haenda kufanya kazi, kazi ya nguvu, kazi yenye mshahara wa shilingi 800,000 kwa jina la Yesu. Pokea na wewe katika jina la Yesu. Atafanya kazi. Chini, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Kwa jina la Yesu. Atafanya kazi. Simama kwa miguu yako. Tunaenda kusikia neno la Mungu kwa dakika 5. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio limeniokoa. Huyu dada anaenda kupata kazi, na wewe pokea kazi. Kifungo chochote kimeondoka. Hey, haya, bye bye, bye bye. Ondoka, bye. Ondoka, ondoka chini. Uliyebaki, uliyeshikilia pesa, unaona anahesabu pesa. Pesa Za huyu dada wamezificha, wameficha, wameficha, lakini nazifungua leo kwa jina la Yesu. Haraka, achia fedha, achia fedha, atashika 500,000, milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 30, milioni 40 kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Yesu anataka kusema na wewe mchana wa leo. Yesu yuko hapa, hataki chochote cha kwako, anakuhitaji wewe. Anataka matakwa yako yafe, mapenzi yake Mungu yatimie juu ya maisha yako. Nataka umwambie niko tayari kusikia kabisa neno lako Bwana. Nataka umwambie niko tayari kusikia. Nataka umwambie yeye ni mfalme, yeye ni mtakatifu, hakuna kama Yesu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba yangu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Angalia matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia wiki nzima. Wangapi walifariki? Wangapi walifukuzwa kazini? Wangapi walipatwa na shida ambayo haielezeki? Ila wewe bado Mungu amekulinda, amelinda familia yako, amelinda kazi yako. Utampa Mungu nini? Hata tukwambie ulete milioni 1 hapa. Kuna wengine ambao walitamani wawe hai, walipelekwa hata India, lakini walirudi ni mauti tu. Shika sadaka yako ya shukrani, mwambie tu Mungu nakushukuru kwa yale yote ambayo ushaifanya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Ya, shika, shika, shika kiasi chochote kile, 50,000, laki, 10,000, 5,000. Mwambie Mungu asante kwa yote ambayo unaendelea kuifanya juu ya maisha yangu, hata kwa yale ambayo Mungu anasema juu ya maisha yako siku ya leo. Mwambie Mungu asante. Baba, tunasema asante. Tunatambua ni wewe ndio mlinzi wetu. Tunatambua ni wewe ndio tuwezeshaye pale ambako wenyewe hatuwezi. Tunatambua hilo kwa sadaka yetu ya shukrani. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ya, kimbia tu mbia sadaka shukrani, mwingine anaweza akaweka hata upande huu ili tukomboe muda. Unaweza tu ukaja upande huu unaweka hapa ili tusivutane.
Haufananishi Bwana na kitu chochote kile, wewe ni wa pekee,
Asante Bwana Yesu.
wewe haulinganishi kamwe na kitu chochote kile,